Nataka tuambie jinsi gani mama mtoto wake ameumwa kwa miaka 5, na baada ya kuumwa kwa miaka 5 baadaye akawa kichaa. Lakini baada ya kumwambia kwenye simu, nikamwambia andika, niandikie majina yake matatu. Na baada ya kuandika majina yake matatu na akatuma na sadaka yake, kitu gani kitokea baada ya kumwombea kwa njia ya simu? Nikuelekea Geita. Mama, karibu sana, ujitambulishe majina yako. Baada ya hapo utuambie ni kitu gani kitokea kwa mtoto wako. Karibu mama.
Asante.
Weka maiki vizuri.
Mimi kwa majina naitwa Esther Caritas Keremet wa hapa hapa Kigogo.
Ndio, weka maiki vizuri, mic coordinator. Ehe, coordinator.
Yaani mimi kwa kweli nataka niwashuhudie jinsi mwanangu alivyokuwa anahangaika kwa muda wa miaka 5.
Ndio.
Yaani huyu mwanangu aliugua kwa muda wa miaka 5.
Aliugua kwa muda wa miaka 5.
Ninahangaika miaka yote ninamtibisha lakini hamna mafanikio.
Umehangaika kwa miaka yote unamtibisha lakini hakuna mafanikio.
Lakini baada ya kuwa nimemwambia mwanangu toka huko uliko uje huku, kuna watu ambao wanaomba.
Alikuwa wapi?
Alikuwa Tabora kwanza.
Alikuwa Tabora kwanza.
Halafu akaenda Shinyanga.
Alafu akaenda Shinyanga.
Halafu akaenda Mwanza.
Halafu akaenda Mwanza.
Lakini huko Mwanza mambo yalizidi kuongezeka jamani.
Mambo yalizidi kuongezeka.
Yaani ugonjwa sio ugonjwa mpaka akawa kichaa.
Mpaka akawa kichaa.
Ametoka Mwanza akiwa amechijika mpaka Kasulu.
Akiwa amechizika mpaka Kasulu. Haleluya!
Lakini Fire!
Sema fire! Ndio, ehe.
Kwa neema ya Mungu mwanangu ameingia kwenye maombi.
Ndio.
Mungu akaamua kumfungua.
Mungu akaamua kumfungua.
Jamani mwanangu kwa sasa ni mzima, ameshapona.
Haleluya! Alikuwa ni kichaa.
Yaani namshukuru Mwenyezi Mungu sababu
Na hapo ndipo alikuuma kichwa. Hapa alikuwa meno hapo.
yaani alikuwa amechizika mpaka ameniuma meno hapa.
Piga picha hapa, piga picha hapo mtumishi.
Baada ya kuwa mwanangu alikuwa amechizika
Ngoja apige picha. Ngoja apige picha hapo. Alikuwa meno wapi?
kwenye mkono.
Alikuwa ni kichaa.
Alikuwa ni kichaa kabisa, nilikuwa silali.
Haleluya! Yule ambaye halali lazima atalala kwa jina la Yesu Kristo.
Yaani nilikuwa silali kabisa, tukilala anachukua mapanga, anachukua vitu vya ndani ambavyo vina ncha kali kwamba tukatakate.
Hey!
Lakini kwa neema ya Mungu mwanangu amefunguliwa, namshukuru Mungu kabisa kabisa.
La, nilikuahidije? Nilikuahidi nini nilipokuwa nakuombea kwa njia ya simu? Mtoto wako.
Uliniahidi kwamba mwanangu nikutumie majina matatu.
Majina matatu tu.
Halafu nitoe na sadaka ya nani?
Ya mahitaji.
Ya mahitaji.
Ndio.
Nilienda kuirusha kwenye M-Pesa.
Ndio.
Ikaenda.
Ndio.
Mtumishi akaingia magotini kwa Bwana.
Ndio.
Mwanangu amefunguliwa kwa sasa ni mzima.
Ya. Sema fire. Lazima muinuke.
Amina, amina, amina.
Yule aliyokuinamisha lazima ainame.
Lazima iname.
Aliye kichaa sasa hivi ni mzima.
Ni mzima mwanangu kwa sasa, ni mzima.
Haleluya! Hebu mpe baba ambaye ni jirani yako amalizie, maana ushuhuda unazipitika kwa mtu wawili hadi watatu. Karibu mtumishi wa Mungu.
Asante sana. Bwana Yesu asifiwe.
Ndio. Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Kwa majina naitwa Albert Mikael Kaebeka. Nimesimama hapa kutoa ushuhuda kwa muda mchache, japo sitatoa ushuhuda tangu mwanzo mpaka mwisho, lakini nitajitahidi.
Ndio. Kifupi tu. Ndio.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa kweli nilipokuwa duniani nilipatwa na changamoto za magonjwa.
Ndio. Ndio.
Mwenzangu alishikwa na magonjwa.
Nataka usizungumzie mke wako, uzungumzie huyu hapa. Uzungumzie huyu ambaye ulimuona. Huyu jirani yako. Uzungumzie habari za mke wako.
Sawa.
Za habari za huyu.
Sawa. Bwana Yesu asifiwe.
Ndio. Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Nataka nitoe ushuhuda juu ya huyu jirani yangu.
Jirani yako ndio?
Ndugu zanguni, huyu mtoto nilipopigiwa simu na huyu mama yake kwamba mwanangu anaumwa, kwa hiyo naomba unisaidie nini?
Ndio. Ndio.
Maombi.
Ndio.
Niliposikia sauti hiyo nikampigia simu mwalimu, nikamwambia kwamba mwalimu, hapa jirani kuna mtoto ambaye amekuja ni mgonjwa, kwa hiyo anahitaji huduma ya nini?
Ndio. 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 Ya maombi.
Maombi.
Ndio.
Mwalimu akawa amesikia, akawa amekuja, tukawa tunashirikiana naye katika nini?
Ndio.
Huduma ya maombi.
Ya maombi.
Tuendelee kuomba we, tukaomba, mwisho tukaona nani? Tukaona maono kwamba tukawa tunajadiliana na mama yake.
Ndio.
Akaniuliza sasa vipi, naomba unitumie namba ya yule mtumishi aliyemsaidia maombi mke wako. Akasema
Mtu akakuomba tumia namba ya Rudi John.
Nikasema haina shida. Ndio nikawa nimefanyaje, nikawa nimekupigia simu, ukawa umeshikana na sisi katika nini?
Ndio. Maombi.
Huduma ya maombi.
Ndio.
Baada ya hapo tuliona mkono wa Bwana ukaendelea kutenda kazi ndani ya mtoto wetu Berita.
Haleluya!
Na tangu kipindi hicho tuliona mkono wa Bwana ukaendelea kutenda kazi ndani ya familia ya Esther Caritas.
Tangu kipindi hicho Ndio, na alikuwa ni kichaa kabisa.
Na alikuwa ni kichaa, yani alikuwa haeleweki.
Ndio.
Ukimsogelea tu, yani kidogo akuchoma hata kisu.
Haleluya!
Lakini
lazima muinuke.
Sasa hivi baada ya mama yake kutoa nadhiri kwamba Mungu, naomba kama mtoto wangu atakuwa amepona, mimi nitatoa sadaka ya shukrani ya mbuzi.
Lazima mambo ya mazuri, ndio.
Na Mungu baada ya kupokea sauti hiyo ya kuomba Nadhiri hiyo.
nadhiri hiyo, ya nadhiri. Ndio.
Mungu naye hakuchelewa kutoa majibu.
Lakini nakumbuka nimwambiaje kwamba lazima atafanyaje?
Lazima atapona.
Lazima atafanyaje?
Atapona.
Nimhakikisha na wewe sikia kabisa.
Mimi ni shahidi.
Haleluya!
Na sasa tunaona mkono wa Bwana ukiendelea kutenda kazi ndani ya familia ya Berita.
Berita. Basi baba, mpe mwenyewe asalimie mkutano huo dada. Karibu mtumishi wa Mungu.
Bwana sifiwe.
Amina.
Sana.
Jamani, baba muitikii.
Nashukuru Mungu kwa hali nilionayo, maendeleo nilionayo, nashukuru sana.
Ndio. Ndio.
Nimetoka mbali, nimezunguka sehemu mbalimbali.
Umeenda kwa waganga wangapi ukipiga mahesabu?
Nimeenda kwa waganga 7. Na nikitafuta
Waganga wote ni sisimizi. Wapelekea habari ya nimesema ni sisimizi. Walishindwa.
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 Yalikuwa yanaongezeka tu, yanaongezeka.
Matatizo yalikuwa yanaongezeka tu.
Ndio.
Unawaambiaje kwa habari Mungu atakutendea?
Nasema kwamba kwa Mungu kuna uponyaji, ni kujipa imani kwa moyo mmoja.
Sifa na utukufu tunampa nani?
Mungu.
Sema Yesu.
Yesu.
Haya twende. Yesu, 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 Yesu. Haleluya. Basi Mungu awabariki sana na nitaendelea kuombea maadui wasikuone tena. Katika jina la Yesu. Amen. Kaendelee mkakae kwa ushuhuda huo. Mungu awabariki sana. Haleluya. Lord, tumpokee muujiza.